Mimi neno langu ni kusema kwamba ninaamini kabisa kwamba wasichana hawa ambao wamemaliza, wasichana 40 hawa wametayarishwa, kwamba Mungu atajalia watapata mafanikio na kwamba sasa wakisha faulu wataweza kuendelea kwenye masomo ya juu kidato cha 5 na cha 6, na kuwahimiza wazazi kutambua kwamba kitu unachoweza kumpa mtoto ni elimu bora. Sasa shule kama hizi ambazo ni shule binafsi, pamoja na misaada tunayotoa na wazazi wanachangia, sasa kwamba wazazi hili nalo walielewe la kwamba kitu cha kumpa mwanao ni elimu bora. Sasa elimu bora pia na zenyewe zinapatikana kwenye shule kama hizi. Kwa hiyo inabidi, huo ndio ujumbe wangu mkubwa kwa mwaka huu, kwa sababu tunapata matatizo kwamba kwa sababu ya hali halisi ya kiuchumi wazazi wengine wengi wanafikiria kwamba elimu imekuwa ghali. Lakini kama wasemavyo wahenga kwamba kama unafikia elimu ni ya ghali, jaribisha ujinga. Kwa hiyo mimi nafikia kwamba na mtoto kujifunza ni mchakato, sio tukio. Lazima mtoto apewe nafasi ya kujifunza. Nadhani sasa hivi swala la ufadhili kwa kama watu waliokuwa wanafadhili shule hizi, shirika hili letu la Barbro Johansson, wengi aidha wamemaliza michango yao au wamepata matatizo mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunataka tuwahimize wazazi kwamba lazima wachangie. Sisi tuna mtindo wa kuangalia uwezo wa mzazi. Karo katika shule hizi inategemea na uwezo wa mzazi. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kalipa karo yote, kuna mwingine anasaidiwa, lakini tunamsaidia mtu ambaye yuko tayari pia kuweka mchango wake. Kwa hiyo unakuta kwamba watoto wengi hapa kweli wanafadhiliwa, lakini pia na mzazi anaweka mchango. Sasa wazazi wakazane na michango, wakijua kabisa kwamba bila kuwapa watoto wao elimu ni kama vile kwa kweli hawajawatimizia yote. Shule hii haihusiani na siasa. Shule hii ilianza 2010, shule ya Dar es Salaam ilianza mwaka 2000, niko Umoja wa Mataifa. Mtu anayefikiria shule haina kabisa uhusiano wote na ushiriki wangu katika siasa. Shule hii imekuja ni katika maendeleo, ila mimi ni mwana maendeleo wa muda mrefu tu. Niwe mbunge, nisiwe mbunge, niwe ndani ya siasa, niwe nje ya siasa, elimu iko pale pale, kwa sababu ni jukumu letu kwa sisi ambao tulipata nafasi, ni jukumu letu kuwapa pia wengine nafasi kama wengine walivyotufadhili sisi tukaweza kufika hapa tulipofika. Sasa hapa ufadhili wa kwangu mimi mwenyewe kama Anna Tibaijuka hapa nadhani nalipa kama 50% ya kuendesha shule hii. Bila mimi mwenyewe kutoa fedha zangu kusema kwamba shule isifungwe, ingekuwa imeshafungwa. Kwa hiyo hilo nalo watu walitambue. Kwa sababu mwisho wa siku hizi ni taasisi, ni huduma zipo, ni kama miundombinu ya elimu. Sasa miundombinu ya elimu ikifungwa, hata wale ambao wangependa, wale ambao wangefaidika, unakuwa umewafungia mlango kila mtu. Lakini wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Ndio maana ninahimiza sana kwamba wazazi, kila mtu atoe analoweza. Sasa kama mimi nimetoa 50% ya mchango, wazazi sasa na wenyewe wakazane kadri watakavyoweza, wakijua kabisa kwamba wanawasaidia watoto wao kwa siku za usoni. Hii inaendelea kutoa elimu. Hata bungeni nilisema kwamba unapoangalia hizi taasisi, sio kila shughuli ni biashara, na wala sio kila biashara ina faida. Kwa hiyo ni lazima, ndio maana tuwe na mtindo wa kuwa na mahesabu yaliyokaguliwa kuangalia. Sasa shule kama hii, mimi nachukua fedha zangu ambazo tayari nimeshalipiwa kodi, naleta hapa. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba kama mtu sasa mimi nimekuwa mwenda wazimu, nichukue fedha zangu ambazo nimeshalipia kodi nilete hapa, niko kwenye biashara. Biashara gani hiyo? Hapa hakuna biashara yoyote, hapa kuna huduma ya elimu. Na Watanzania wasipoachana na hii kasumba, hata wengine waliingia kwenye shule hizi wakifikia ni biashara, nyingi zimeshafungwa. Kwa sababu ukifikia kwamba shule ni biashara, utapata hasara, utatikisika, utaifunga.